Mtume na utume wake alishawahi kuomba wa a'udhu bika min alfakri wal kufr, Mungu niweke mbali na kuishiwa, niweke mbali na ufakiri. Yani mtume anaomba. Leo shekhe wa leo eti ana gari anaambiwa si shekhe, na wakati mtume alikuwa na magari yote ya zama hizo. Alikuwa na ngamia wa aina yake mweupe shekhe, mwenye nundu kubwa, ngamia V8 kwa leo. Alikuwa na farasi, farasi renji kwa leo. Alikuwa na nyumbu, nyumbu benzi kwa leo. Alikuwa na punda, ndo bodaboda zenyewe hizo. Yaani kila usafiri alikuwa nao. Leo akipanda hichi, kesho hichi. We huna hata baskeli na ndo unajiona shekhe. Shekhe ndo anakuwa hivyo bwana. Ndio maana saa nyingine naambia unafuga majini, maanake hujipendi pendi, basi umechoka, hata zile ndevu hazipati kitana. Sasa huu ndo ushekhe. Ah, jamanini, unajua saa nyingine vile unavyojiweka, hata ukimlingania mtu kwenye imani hiyo anakutizama, Uislamu naupenda, lakini na mimi nitakuwa kama hivi, niwe hivi. Hapana. Dini nzuri, dini hii ni neema. Kwa hiyo adhkar, salatu dhuha tuiswali, hii ni katika munjiati. Katika hadithi dhaifu ambayo katika targhib, katika kuhamasisha haikatazi baina ya magharibi na isha. Hapa uwe una tabia ya kusoma Suratul Waqia, Suratul Ghina. Ukisoma Suratul Waqia hautokusibu ufakiri, nyumba yako haitokuja kuingia njaa. Soma sana Suratu Waqia, idha waqa'atil waqia laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat. Hivyo isome Suratul Waqia kila magharibi na isha. Weka nia na fukuza ufukara, hautokupata ufukara. Na jengine kukusaidia kaburi, kabla ya kulala soma Suratul Mulk. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji'i albasara hal tara min futur thumma irji'i albasara karratain. Isome yote, itakutetea kaburini. Ni raha tu, itakiwa uwe na raha mara mbili. Hapa raha, unakoenda raha. Kwa hiyo ili usipate tabu safari yako, kila ukilala soma Suratul Mulk, na hii itakutolea ushahidi. Huyu alikuwa halali, sharti anisome ya Rabbi, fadhila kubwa hii. Lakini ukitaka kulala soma amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi. Hii amana ar-rasul, aya za mwisho za Suratu Bakara. Usiku mzima unateremshiwa malaika wanakulinda Sheikh. Maisha mazuri, hakuna mwanga, hakuna yoyote yule. Soma dua kama na pale unapolala pangusa na dua hii, sema bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Tena zungushia a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Ile sehemu haitoingia hata mdudu. Alafu tena soma kila pembe ya nyumba, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Soma Ayatu Kursi, basi mchawi nyumba hiyo haioni. Vishindo vishindo na mandoto ya ajabu hayapatikani. Lakini sisi tunalala bila ya dua, bila ya adhkar. Unaota ndoto zinakutisha, Mpaka saa nyingine ukiamka usiku utaka kukimbia, unaota kichwa chako kimekatwa, alafu unakifukuza. Sasa sijui mtu mmoja amenipigia simu, kanipigia simu ananiambia kaota kamuota nyoka wa anakonda. Habari kubwa. Huyu anakonda yuko wapi huyo? Sasa ndoto kama hizi zinatisha tisha. Dua muhimu sana. Wakijisahau tu maisha yanakuwa mabaya. Sasa tuhamie kwenye adhkar. Tuhamie kwenye adhkar. Adhkari ya kwanza inasema wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanadha fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu wa kashafna bihi. Fastajabna lahu. La ilaha illa anta ni dhikri moja kubwa ambayo uradi huu aliusoma Sayyidina Yunus. Yunus ibn Matta alayhi salam, kwa kweli alipata mtihani, na mtihani wake kuna kitu kimoja aliteleza, na kitu chenyewe ni hiki hapa. Nabii Allahi Musa wakati anatoka nchi ya Madian, Mwenyezi Mungu akamtuma akamwambia, idhhaba ila fir'auna faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Katika aya nyingine, idhhab ila fir'auna innahu tagha. Aliambiwa nenda Misri kamlinganie Firauni, akatekeleza amri. Siku nyingine akaambiwa aondoke na watu wake, amri hii akatekeleza kuelekea kwenye fuo za bahari, na watu wakaambia innana mudrakun, tushapotea sisi. Akasema kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, hapana, Mungu ataniongoza. Kwa hiyo kuelekea Palestine pia ni amri. Lakini Nabii Allahi Daudi safari zake zote ilikuwa ni amri. Nabii Allahi Nuhu, bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anataka kutoroka nchi ya Maka, aliondoka kwa kutoroka. Sayyidina Abubakari alimfuata usiku akamwambia, tayari kwa siri nishaandaa ngamia au farasi watakaokimbia mbio ngamia, tutoke tutoroke, na huu ndo muda wenyewe. Angalia habari hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia khairan, kwa kweli umefanya jambo zuri na huu ndo muda muafaka, lakini siwezi kuondoka. Ya Rasulullah, wataamka jamaa? Ambia naam, nasubiri amri. Wacha kwanza Mwenyezi Mungu anipe amri yake. Akashuka Jibril akamwambia, inna lailatil hujum fala tanamu fi firashika fakhruj waqra suratu Yasin. Akaambiwa sasa hapa bwana usilale, pana matata, toka nasoma suratu Yasin. Akamwambia Sayyidina Abubakar, tusharuhusiwa tuondoke, hii ni amri. Sayyidina Yunus kwa bahati mbaya aliondoka katika mji bila ya amri, na kitendo hichi Mwenyezi Mungu akakikemea, akampa mtihani, akamezwa na samaki, akakaa siku 40 nzima katika lile tumbo la samaki. Akajua nimekwama, akasema na mimi leo natengeneza msikiti, na ika historia Hakuna atakayekuja kuvunja rekodi hiyo. Najenga msikiti mkubwa kwenye tumbo hili. Akawa anarukuu na kusujudu, akawa anasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mwenyezi Mungu anasema fakashafna bihi, kwanza fastajabna lahu, alivyosema hivi tulimuitikia, wanajainahu minal gham wakadhalika nunjil mu'minin, tukamwokoa katika masaibu yalomkuta, na hivyo hivyo tunawaokoa waumini wakitaja dhikri ya sampuni hii. Kwa hiyo baadhi ya wanavyoni wetu wanasema ukiisoma hii mara 110 basi pengine ndani ya masaa 12 ukaona Mwenyezi Mungu amekunyoshea. Lakini kwa kifupi ni jina lake Allah ambazo idha du'iya bihi ajaba wa idha suila bihi a'ta. Akiitwa kwa ili anaitikia, akiomba anapewa. Na wewe kama una jambo, na bila shaka tunayo mambo, kuna kitu unakihitaji, basi soma haya maneno alafu omba. Yaani kuanzia leo hebu ichukue kama ilivyo. Nabii Yunus alitamani kutoka nje akaishi na watu, kamezwa kwenye tumbo la samaki, akasema maneno haya na dua zake, Mwenyezi Mungu akajalia akatemwa. Na hichi si kitu cha kawaida. Shekhe, wewe umezwe na samaki afu utoke. Ye mwenyewe alivyomezwa alizirai ile pressure kibinadamu, yeye akajijua kabisa, qalu inna lillah. Manake kaona jisamaki lile likasema salala, lilikuwa nakusubiri we tena utakuwa mtamu nabii wa Mungu. Akammeza. Alivyomeza samaki wanakulana, kaja samaki mwenyewe mwingine kamla yule aliommeza Yunus. Alimradi mtihani, bora ungemezwa na mmoja ungejua shughuli. Tena yule aliommeza akapasua mawimbi akaenda chini kwenye kina, hatovuliwa hata na binadamu. Sasa mwenyewe samaki lile lilivyoshiba samaki, kumshiba samaki aliommeza Nabii Allah Yona au Yunus, likaenda kukaa chini ya bahari kule, limepumzika, limepata riziki. Sasa kule chini akasikia kuna samaki wengine wanamdhukuru Allah, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Hum yusabbihuna Allah walakin antum la tafkahuna tasbihahum. Wanamtaja kwa njia yao wanyama Allah, sema sisi hatuwezi kuelewa. Nabii Yunus alijua. Aliposikia zile sauti akaanza kupata ahueni baada ya kuzimia. Akasema, kwani sijafa? Naona mimi mzima. Akasema nimemezwa jana. Ya Rabbi, nini hivyo? Ambaye si viumbe vinanitaja. Hapo akapata idea, sema na mimi sasa naanza la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Tena maneno mazuri haya, wanasema fihi ajaba, yana ajabu, lakini ukiyachambua. Awaluhu tahlil, mwanzo wa maneno haya mna neno la la ilaha illa Allah. Unajua la ilaha illa Allah ni dhikri kubwa mno, kwa sababu dhikri zote lafdhul jalala huingia, subhanallah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Sasa Mtume anasema afdalu dhikri, dhikri ziko nyingi, lakini dhikri bora nimeitaja mimi na mitume wengine wote, la ilaha illa Allah, unaikuta humo. Alafu subhanaka, katikati yake kuna neno subhana. Unajua kiprotoko, ukifurahishwa na jambo, una jambo umefurahi, inatakiwa useme subhanallah. Mtume ndo aliambiwa hivyo. Ukipata jambo tu, mke wako kajifungua, subhanallah. Na ukisikia Mtoto wako shuleni bwana kaumia, pia itakiwa subhanallah. Idha jaa nasrullahi wal fath wa raaita an-nasa. Angalia ufunguzi wa Maka, Mtume ambaye fasabbih, kiona msikiti umeukomboa asema subhanallah. Na hata Mwenyezi Mungu akiongea mwenyewe mambo makubwa hutia subhana, subhana alladhi yasra bi'abdi. Sasa hii subhana ndo dhikri kubwa wanaoisema sana malaika, subhanallah. Si unaona hii swala hii imechukuliwa mbinguni na ile taukifia au kaifia vile tunavyoswali, Mtume aliwaona malaika walikuwa wengine wamesimama tu, wengine wamerukuu tu, wengine wanaitidali tu, wengine wamesujudu. Na hata wale waliosujudu, kwa sababu lazima asalimiane nao, wangemuonaje? Ndo walinyanyuka kidogo wakamsalimia afu wakasujudu. Ndo maana nasi tunafanya hivyo. Sasa aliwakuta wakiwa katika kurukuu, anasema subhana rabbil azim wa bihamdi. Aliwakuta katika sijda, anasema subhana rabbil a'la wa bihamdi. Angalia wanavyotaja subhana kwa wingi, na wenyewe wanasema wa nahnu nusabbihu, sisi tunakusabih. Sasa katikati ya uradi huu unakutana na neno subhana. Lakini ukiacha hivyo, mwisho kuna iqrar, kuna kutubia. Inna Allaha ashaddu farhan bitaubati abidin. Pia Mwenyezi Mungu tuna uwezo wa kumfurahisha kabisa, akafurahi kweli kweli, tena furaha yake haina kifani, kama mtu ambaye alitakiwa kufa akapona. Yani ukitubia dhambi shekhe, Allah anafurahi. Msichoke kutubia, na mtu asiseme ah, mimi situbii tena, maana kila nikitubia narudia yale yale, natubia tena yale yale. Shekhe, tubia tena. Kila ukitubia Mwenyezi Mungu anafurahi sana, na ukimfurahisha bwana mkubwa, bila shaka mambo yako yako super. Huyu bosi wa kidunia tu ambaye ana kitambi chake kimeenda pembeni hivi vitambi vina mambo mengi, kuna cha pembeni, kuna cha juu, kuna cha chini. Haya, alimradi tu itabidi ukitafutie koti kukistiri. Mama mjamzito na baba mjamzito, ya Allah ya rijal. Lakini Uislamu hautaki sana vitambi, tutafanyaje sasa? Tunaona ndo mafanikio, lakini kitambi si kula sana. Lakini mtu mmoja kitambi majaliwa, mtu mmoja alikuwa kazi yake kufungua geti la bosi, aingize gari atoke gari. Ye kila siku anakula chapati na maharage kila siku chapati maharage, maharage yana mafuta yale, akapata kitambi. Akasema alhamdulillah, cha kwenda kukopea benki hichi. Ala, kumbe kitambi kinakopea benki. Zamani wakati tunakuwa wadogo, tulikuwa tuna dada mmoja jirani yetu, akaenda sehemu ya mjini akamuona mtu mmoja ana tumbo kubwa, akaja kama hadithi ya bibi yake, ambia wallahi wa billahi, nimemwona mwanaume ni mjamzito ana mimba kubwa. Akaambia ile si mimba, ile si mimba. Sasa huyu bwana alivyoona kapata kitambi, afu bosi wake kakauka hana kitambi, kaona nitakosa kazi. Basi akimfungulia bosi anainama hivi kukificha kile kitambi, pita pita, ili kisionekane. Tabu yote hii ya nini? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukitubia anafurahi mno. Bosi akifurahi anakupa ziada. Wallahi, na wewe ukimfurahisha bosi, wewe mwenyewe unasema ah, leo mwamba kanielewa sana. Unasema bwana mkubwa tuonane ofisini. Yani wewe unaenda unacheka, mbona anaitwa ala, sikamsaidia mtoto wa bosi pale na hivi, ambia. Na ukitoka huko unacheka mpaka jino la 32. Nini bosi kantunuku.
Kafurahia kazi yangu. Akifurahia Allah itakuwaje? Dhambi zako hata kutubia basi kunaongeza riziki. Mnasemaje? Si anafurahi hata kutubia. Msiziache hizi misbaha hizi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Istighfari sio Ramadhani peke yake. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nasaluka aljannata ya ilahi wa naudhu bik ya tawwabu rabbi tubu alaina. Ikiisha Ramadhani kushilia mbali. Toba ni siku zote. Tubia kila saa dhambi zako za zamani. Usijipe guarantee, si nishatubia zishafutwa, rudia tena. Sasa ndani ya uradi huu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, unapata tamko la la ilaha illa Allah, dhikri kubwa, unapata tamko la subhanallah, wallahi unapata toba ndani yake. Sasa sahaba walivyoonyeshwa fadhila yake walimwambia Mtume, sasa hii ni kwa ajili ya Yunus au na sisi tunaruhusiwa? Mtume asema hii ni special yake na kwetu pia ni special yetu. Kwa hiyo tuingie kazini. Tunamshukuru sana Nabii Allah Yunus, japo amepata mitihani, lakini nasi tumesoma, tunaitumia kiulaini, yeye kaitumia kiugumu. Msaaduni inshallah, eh? Inshallah. Hiyo dhikri ya kwanza. Dhikri ya pili anasema kalmatan khafifatan ala lisan habibatani ila rrahman thaqilatani ala almizan. Kuna maneno mawili Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mepesi kuyasema, na ni mepesi kweli, hayana tabu. Hata kama hujui sana Kiarabu unaweza kuyasema, lakini Mwenyezi Mungu anayapenda zaidi, lakini pia yana uzito mkubwa kwenye mzani, japo umetamka mara moja, maneno makubwa, alafu yanafuta madhambi yote ukiyasoma mara 100. Maneno yenyewe subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ukisoma mara 100, shekhe, kama mtoto mdogo huna dhambi. Na kinachosababisha tunayoyaomba hayakubaliwi dhambi. Sasa zikate kwanza dhambi kwa neno kama hili. Haya sasa, munjiati nyingine yenye kuokoa inasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shekhe, maneno makubwa haya yana fadhila nyingi. Ukiyasema mara 100 kwanza huna dhambi, hata zingekuwa nyingi kama bahari, na hakuna mwenye dhambi hata za kujaza kapu hapa kuswali kote huku. Bana, mnacheka. Sisi zinafutwa, tunaenda tunachafuka nje, tukirudi wasafi. Tunachafuka tukirudi wasafi. Maana ukitoka pale nje lazima usengenye. Huko kukatashana tamaa, kuswali kwenda peponi bwana. Mbona haingii kila mtu? Tukitoka pale nje usengenyi kidogo. Ukipita mitaa ya kati mpaka jina unabadilishwa, kofia unavua. Ukisimama sehemu unamwambia bana hivi, bana hivi, inama. Inama basi. Noma mazee, anapita huyo. Alafu astaghfirullah. Da. Hizo zipo. Lakini ukishakuja msikitini wanasema jamii saghair, zile dhambi ndogo ndogo zinaondoka kwa khutuwati ila almasjid, kukithiri kwa hatua kwenda msikitini, lakini na kutawadha yale maji ya udhu yanavyodondoka, ndo madhambi yanavyoondoka ya macho, na kuswali kwenda peponi, Sheikh, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alishika tawi la mti akalitingisha mbele ya Suleiman Farsi, akamwambia Salman, mbona uniulizi kwa nini natingisha?
Akaambia walima tafaal, kwa nini unafanya hivi? Akaambia hivi ndio ilivyo Muislamu. Fahsana alwudhua, akatawaza vizuri, alafu akaenda kusali sala zake tano, ndo madhambi yake yanavyopuputika katika mwili kama majani ya huu mti yanavyopuputika. Lakini pia alifananisha kuswali sala tano ni kama kimto kinachopita katika nyumba ya mmoja wenu. Akitoka kazini anakutana na mito mitano, mto wa kwanza anaoga, mto wa pili anaoga, mpaka watano. Fahal baqiya fi daranihi shay, huyu atabakia na chochote kweli katika madhambi? Hawezi kubakia na kitu hata kidogo. Kadhalika salawatul khams zinaondosha madhambi na mabalaa. Hilo la kwanza. Kwa hiyo hii la ilaha illallah wahdahu la sharika la, atakayesoma mara 100 madhambi mengi yanafutwa tara. La pili, amekuwa ametoa sadaka kubwa kama kuacha shingo huru 10 za watu. Lakini jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thawabu alizozipata hakuna atakayemshinda kwa siku, hata afanye nini, hakuna atakayemshinda thawabu aliosema maneno haya mara 100. Labda atakayemshinda ni yule ambaye atakayefanya zaidi yake. Hebu angalia sasa. Sasa ukiifanya mara 200, mara 300, lazima mambo yako yatakuwa ni mazuri sana. Lakini katika munjiati nyingine sasa ni kumswalia nako Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumswalia Mtume kuna faida 40. Unanyanyuliwa daraja 10, unafutiwa madhambi 10, yani mambo mengi, riziki, afya, tiba, kipato, kuna wili, nuru. Na hapa unaelekea daraja la uwalii. Akaulizwa sasa, kaifa nusalli alaika, tukusalieje? Akanyamaza kidogo, kisha akasema mseme hivi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Atakayemsalia mara 10 basi yeye atamsalia mara 100. Atakayemsalia mara 100 yeye atamsalia mara 1000. Atakayemsalia Mtume hivi nilivyosema mara 100, hadithi inasema ukimsalia Mtume mara 100 basi Mwenyezi Mungu anakuondoshea shida zako 10 siku hiyo. Sallu ala nabii. Angalieni bana, wewe orodhesha matatizo yako alafu ya hesabu. Yaani ukimswalia tu mara 100 haja 10 zimeondoka. Cha kwanza, nimepeleka posa haijarudi. Naambiwa subiri utajibiwa. Mwezi unakatika, sijui hawajanitaka, sijui hawajanielewa. Maanake ukweni ukiulizwa tu, maanake ukifika kule wanakujadili na mtoto wao sikashapeleka taarifa, huyu bwana kazi zake inshallah yuko benki, yuko hivi. Kwa hiyo kama amekuelewa utasikia haya baba, kazi zinaendeleaje? Ujue hapa nimetoboa, inshallah nitaoa. Lakini ukienda kuulizwa haya shughuli zinaenda unajishughulisha na nini? Washajua huyu kazi yake kuuza CD, anauza kahawa pale juu. Baba unashughulika na nini? Sasa la ilaha illallah. Sasa usione kimya, bado tunalifikiria, utajibiwa. Subiri tu inshallah, na haujibiwi. Sasa hizi zote ni shida hizi. Kinachooa ni moyo na mapenzi na udhibiti, si pesa. Mtu mmoja alienda kuposa, akaambiwa Sheikh, milioni 10. Tena mwanamke mwenyewe akamwambia, mi ukinioa utanifaidi, mi wala sina mambo makubwa, mi kijiwali changu na vijikuku hivi. Usione vijikuku vifaranga, mikuku yani hiyo.
Huyu mtu akaondoka bila kuaga. Sasa hizi ni shida. Lakini shida ya pili, kodi, kudaiwa kodi, hii pia ni shida. Shida ya tatu, njaa, huna kazi. Shida ya nne ni kijana, huna maendeleo. Hii yote tunamshtakia Allah, sio kupasua tu mbio, inshallah nitatoboa. Nguvu zako na dua. Watu msiamini nguvu zenu tu peke yake, zibarikiwe. Kuna watu wanatoa nguvu kuliko wewe, kuna watu wana maarifa kuliko wewe, lakini kila akichekecha bila bila, kila akijaribu ndo yanazidi kutibuka mpaka anaomba pombe. Sasa wewe mwenye Mungu na asokuwa na Mungu tofauti. Asokuwa na Mungu anaenda vijijini kwa adjust kwa wazee. Utaendelea na dini yako au tukuongezee nguvu? Tabaan. Sasa kupitia jambo hili mimi na wewe tunaongezea nguvu kwa ibadati. Kwa hiyo unachukua tasbihi yako, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Ukishapiga mara 100 tu unaweka mbele shida zako. Mwenyezi Mungu, ya kwanza hili linanisumbua, hili la pili, hili la tatu, haya yote 10 umeahidi kuanzia asubuhi insha Allah. Hii nimefanya asubuhi, nasubiri mpaka jioni haya mambo yaishe. Wallahi, ukimtumaini Mwenyezi Mungu imani inaokoa na inaponya. Na usiwe na mashaka, sijui yatakuwa bwana, na Mwenyezi Mungu si muongo. Haya, ukiongeza mara 1000 siku hiyo ukifa unakufa sawa na shahidi. Ukiongeza mara 1500 huko unaanza kufungukiwa kimaisha. Hebu fanya wiki moja kila siku 2000 2000 2000, utaona mambo mengi yanafunguka, vyuma havikazi vinalegea. Na maajabu makubwa ya ibada kama hizi za kujitolea, utashangaa wewe. Yaani mambo yanakuja yale ambayo akili yako haijafikiria kule, na hii ni surprise. Yaani unashangaa unatafutwa, unashangaa unapita, lakini hivi vifungo vifungo, kukwama kwama, hizi ibada hatujafanya kwa kukusudia na pengine hatuzijui. Sasa leo tumeongea mambo muhimu sana, tujisaidie kwayo. Munjiati nyingine as-sadaqa, chengine ni utoaji wa sadaka. Wallahi hili jambo la sadaka lina siri. Kwanza nzito, hata kama mtu anayo, utoe hela hivi hivi umeitolea jasho utoe afu anaenda kula imamu. Sawa, kwani anakula nani? Mnampa Mungu mkononi, unamuona? Sasa nafsi inakuambia acheni masiara, zitapostiwa mbinguni au zitapigwa hapo. Sasa ile kama haijaenda kununua supu sijui, hapana. Na sadaka kwani lazima utoe msikitini peke yake? Isipokuwa sadaka ndio inahamasishwa sana, kwa sababu hata kama anakula imamu si anakula kidogo, mambo mengine si yanaendelea. Mngekuwa unaona giza, bwana unakula sana. Kula imo lakini kidogo. Sasa watakula wapi? Basi ile nayo inahesabika ni sadaka yako. Wallahi, sasa ukitoa shilingi unalipwa 1 kwa 10. Yaani ukitoa shilingi 100 hiyo siku lazima upate 1000. Ukitoa 1000 njia nyepesi 10,000 hiyo. Sasa kuitoa 10,000 ndio shughuli. Binadamu hatari. Kwenye 100 anaamini Mungu nipe buku, inakuja buku, anaiona buku si nyingi, hii hapa buku inaingia 10,000. Haya, toa upewe. Hapo imani inakuwa mashaka. Itoe hiyo 10,000 shekhe. Ukitoa 10,000 laki.
Sasa ukishatoa hiyo laki hapo bwana, uambiwe itoe upate milioni. Tunajua milioni unaitaka. Ndio yale maneno anaolia fisi, Uislamu mgumu, anasema hivyo fisi. Na wakati Uislamu si mgumu, niitoe laki yote, isiporudi inakuja milioni. Sheikh, wallahi inakuja milioni. Yaani Mwenyezi Mungu anataka tu moyo wako uwe open, na hicho anakipenda sana. Na kama hamuamini Mungu, haya mnaswalia nini sasa? Si mnaamini yupo? Hii kafukafu bila kutoa kitu haswa haina shida. Taswali, nitafunga, mfukoni nitaishiwa. Basi Mtume kakataa akasema, manaqasat, haijapunguzapo sadaka katika mali chochote, ila inazidisha. Ila sasa hilo mpaka ulielewe, inatakiwa rehma ya Mungu kubwa. Sasa wenzetu masahaba walikuwa wanakimbilia kutoa. Mtizame Sayyidina Ali, alienda akatoa sadaka moja, sadaka moja tu, dirham moja, kampa maskini. Baadaye akaja mtu kamletea apple, maepo yale, kamletea maepo 7. Akaambia Sayyidina Ali, nimepewa zawadi, nimeambiwa nikufikishie huu mzigo. Akahesabu yale maepo, aliambia mbona yako 7? Ambia shekhe, cha kuomba hakina maswali. Akaambia hapana, hiki si changu shekhe, rudisha huko huko. Bwana ni chako. Ah, si changu. Kumbe yule bwana alificha matatu. Tamaa. Akarudisha moja, kumbe nilihesabu vibaya, yako 8. Akaambia hata hayo si yangu, rudisha. Huyu naye huyu mzee ana taabu, mbona tunaanza kuunguziana picha sasa? Akaambia nilihesabu vibaya, kumbe moja alidondokea huku, haya hapa 9. Sayyidina Ali akaambia hayo 7 wala 8, shekhe si yangu, rudisha huo mzigo, utafuta ulikoambiwa. Haya bwana, ili hapa jengine. Haya, akaambia hayo 10 ya kwangu. Akaambia we mwangani umejuaje? Akaambia mimi nilitoa dirham moja. Allah anasema man jaa bihasanatin ashru amthaliha, anayetoa moja hupewa 10 mfano wake. Sasa mimi napewaje maepo 7 9? Ndio maana akamwambia si langu, irudisha. Akaambia Waislamu si wawezi. Sasa nani leo atavunja kibubu alete laki apewe milioni? Mtu mmoja alisema mimi nitatoa shilingi 10,000 ili nipewe ngapi? 100,000. Akaleta 10,000 huko. Alivyotoa chap chap, kakimbilia kibubu cha msikiti, kaenda kuvunja pesa, kahesabu moja, 100,000 hizi. Akaambia mbona unachukua hela za msikiti? Ambia nachukua changu mapema kusije nikasahaulika. Akaambia sio chako mapema, huo wizi huo. Kwa hiyo sadaka ni katika sehemu ambayo inafungua, na sadaka inaingia katika mambo mengi. Na sadaka msiitilie uzito, si pesa tu wala si kutoa. Ukitizamana na mtu ukitoa tabasamu tu, hiyo ni sadaka. Ukiondosha mwiba njiani ni sadaka. Ukiamrisha mema, ukikataza mabaya pia ni sadaka. Kwa hiyo mimi hapa pia natoa sadaka. Lakini pia ukisuluhisha wagombanao pia ni sehemu ya sadaka. Maajabu yaliyoje! Unajua watu wakioa mambo yanafunguka, si ndio? Yaani mtu alooa hata asiwe tajiri, lakini ana unafuu kuliko kabla hajaoa, kwa sababu kuliendea tu lile tendo la ndoa, kuliendea kwake lile tendo la ndoa pia Ni sadaka, na sadaka ile inatolewa mara nyingi sana, au mnasemaje? Watu sadaka ile hawana ubaili nayo, kila sawa na tasadaka. Sasa ndio unakuta mambo yanafunguka. Lakini pia na neno zuri, neno likafurahisha watu, likapendezesha watu, ni sehemu ya sadaka. Usiwe muda wote una maneno ya ukakasi, kuwa na bashasha, zungumza kitu watu wapate faida, watu wafurahi. Ukirudi nyumbani basi kuencourage kwamba huyu bwana ana maneno makali mabaya tu. Mara moja moja jitahidi ongea maneno mazuri, pia ni sehemu ya nini? Ya sadaka. Lakini pia ikhwa, hizo zote ni katika munjiati. Lakini pia bila kusahau na dua. Hata kuomba dua pia ni sehemu ya mambo yako kuyapiga pasi na yakanyooka. Kwa hiyo kupitia dini tukisimama vile ipasavyo, hakikatan tutanufaika kwa mengi sana. Tujitahidini, tukazane. Na haya yote ili tuyapate, tusiwe wavivu pia kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja kwa umri wake asome na asione tabu. Tukaeni katika darasa kwa siku, usikubali ipite siku, jifunze jipya moja, jifunze jambo jipya moja. Na imani zetu zimelala. Kuna njia hii ya dawa na tabligh ina ushawishi mkubwa na kujaza imani. Nenda dawa na watu wa dawa, inshallah utabadilika. Maguo haya kuyavaa muda wote yanatushinda, so ni maguo ya Kiarabu haya, lakini pia Uislamu unayatambua na mtume wetu kipenzi sallallahu alaihi wasallam amevaa. Basi pia ukienda dawa automatical utakuwa unajipamba na nguo hizi, na kujipamba nazo pia ni kheri, ni baraka. Pia sisi Waislamu itakiwa tutofautiane na wasiokuwa Waislamu katika mambo mengi. Wanasema ulizuka moto siku moja, sijui ilikuwa nchi gani, watu wakaungua wakafa. Sasa waumini wa dini zote kila mmoja alikuwa anakuja kuokota watu wake. Kuna baadhi ya Waislamu hawana nguo za suna, hawana ndevu, basi walichukuliwa wakaenda kuzikwa kanisani. So watu walishindwa kuwatambua, sura imekufa. Lakini kuna wengine ndevu, sijida, ana kanzu, ana kikoi. Wakasema huyu mtu wenu huyu, mtu wenu huyu. Kwa hiyo pia Uislamu pia unazingatia na mavazi, na haya mavazi pia ni kheri kubwa. Lakini haya mavazi mbali ya kheri yanatukinga na shari. Unajua hata hizi gari zetu hizi ziandike Kiislamu Islamu uone, iandike kima cha chini tu kwa kioo, mashaallah, uone kama utaenda nayo guest. Huendi nayo, maana imesimama pale afu imeitwa mashaallah. Mtihani huu. Hata nguo hizi ukipita sehemu ya ieleweke, sio nguo tu, ndevu, afu ukaonekana shekhe vipi. Siku moja niliwaona Waoman wawili, wazee wawili wa Kiarabu. Basi niliwaona sehemu ya nyumba ya wageni, lakini mashallah mtu akienda pale na dini yake anajiamini. Basi mzee kaka pale anachana ndevu, anafunga kilemba chake ile Kiomani. Kauliza, mbona huyu anakaa hapa? Huyu ni mgeni katoka nje, huwa mara nyingi akija hufikia hapa. Angalia lile vazi tu limeleta shubha mpaka nimeuliza. Kwa hiyo insha Allahu taala leo tumezungumza munjiyat, mambo mengi ambayo yanaweza akatufaa na tukome kwayo insha Allah. Lakini jambo ambalo hatujaligusa, Tupo katika masiku matukufu haya ya Dhulhijja. Haya masiku nayo tujitahidini inshallah. Nikumbushe kitu kimoja, mbele yetu ipo sikukuu. Tujiandae maandalizi mapema ya hiyo sikukuu yenyewe. Hasa sisi kina baba, usijisahau. Ukianza kutafuta vile vinguo vya sikukuu siku ile, mtihani. Lakini pia tunawaomba kina mama nao wawe na subira. Kama mambo yajaa mazuri basi, ikipatikana insha Allah, isipopatikana basi. Lakini nasi tujitahidi sikukuu zetu ziwe na program, zisiwe za kuvamia vamia tu. Hapana, tujiandae mapema. Lakini la mwisho, kama hamtojali, si tumeongelea mambo ya sadaka, tuwe na tabia ya kupeana. Wenye nacho wawape wasiokuwa nacho, si dhambi. Si dhambi ukamwezesha mwenzio sikukuu. Ukamwezesha mwenzio sikukuu kwamba bwana, sikukuu hii shika hizi 200,000, 300,000, watoto wacheke. Mimi nakuona bwana huna mizunguko. Unajua sisi tunaruhusiwa kusaidiana. Mfano, umemwona mke wangu ana shida, hutakiwi uje umsaidie wewe, ila mpe mke wako amletee mke wangu. Na mke wako kaniona mimi nina shida, asije yeye kunisaidia, amtume mume wake, mwanaume mwenzangu aje anisaidie. Kwa hiyo pia nataka kusema hivi, kuna baadhi ya familia unamuona mwanamke na mnawajua mumewe hamjali na anaswali msikitini, na huyu mwanamke kila siku analalamika, anamlalamikia mkeo, ustadhi, sisi hatujali, na unaona kabisa anaifanyisha muhanga hii familia. Una ruhusa ya wewe kumsaidia, lakini usipeleke wewe shehe wangu, mpe mkeo, tena asijue umetoa wewe, mwambie niaba tani ya familia, inshallah Idi hii chakula hiki hapa. Hii ni njia yenye kufaa sana, na ndio ujirani mwema. Atakushukuru na hata mume wake hawezi kudoubt, mbona katuletea? Mwambie kaletea mke wake, pengine hata mume wake hajui. Tusaidiane kwa njia hii. Lakini kuna wale ambao wameoa wanawake, mwanamke ana kipato mpaka sasa hivi hili lipo, ana gari kwao, ana uwezo, alafu anamuona mume wa fulani hali yake taabani, amtumie mumewe kamsaidie baba fulani, aangalie familia yake. Kwa hiyo tujuane msikitini. Na la mwisho bila kutawilisha, kwa sababu tunasali msikiti huu wote ni waumini, basi haipendezi sana ukaenda kusaidia misikiti ya mbali ukatuacha sisi humu. Ukifikwa na jambo, una khitma, una ndoa, sisi ndo tutaanza kukuandama. Kwa hiyo onesha mazingira mazuri na sisi, ili kufa kufaana, tusaidiane wenyewe kwa wenyewe. Haipendezi, kuna watu humu wanaendesha daladala, kuna watu humu wanachimba madini, kuna watu humu kila wakija anapaki magari pale, alafu kuna mtu mmoja tu mmeshindwa hata kumfikiria, Idi kwake chungu. Na karibia kila anayekuja kuswali na kitambi, ana pesa benki, ana kadha. Sasa hawa amatu nasu inakuwaje? Lakini la mwisho, msikiti huu ukiwa mzuri inaashiria waumini ni wazuri wa msikiti huo. Kama waumini hali zao ni taabani kabisa, misikiti yao isingekuwa mizuri. Lakini utakuta msikiti mzuri, kapeti nzuri, ni dalili kuna wenye uwezo, au pengine msikiti huo katika eneo hilo kidogo wanajiweza. Basi inapendeza pia ndani ya msikiti huo msimuone mtu mwenye shida, mnamkamata mnamsaidia, mnamkamata mnamsaidia. Na hii ndio fadhila ya kuswali jamaa kwa pamoja. Maana ya kuswali sala ya jamaa, mnyonge mtamjua tu. Bifadhlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.